Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wiki hii kulikuwa na mpambano mkubwa kabisa kati ya Yanga dhidi ya Simba ambao walikutanisha miamba hii ya soka kutoka hapa Tanzania katika uwanja wa Taifa, au sasa hivi kwa kauli ya waziri wa michezo Dr. Harrison Mwakyembe alisema usiitwe uwanja wa Mchina, uitwe uwanja wa Taifa au uwanja wa rais ambaye ameshapita Benjamin W Mkapa, ambaye W ndio akasema William. Lakini kubwa tunaangalia mambo matatu ambayo yalitokea katika mchezo huo. Kitu cha kwanza ambacho tunataka kukiangalia ni tukio ambalo lilitokea nahodha wa Yanga wa sasa Ibrahim Ajibu dhidi ya nahodha wa zamani ambaye alipita baada ya kutenguliwa na kocha wa timu hiyo Mwinyi Zahera na kumpa Ajibu Kevin Patrick Yondani. Kulikuwa na tukio pale la kupeana mikono, lakini Ajibu wakati anampa mkono Yondani, Yondani akutoa mkono na badala yake akamwacha Ajibu akampa mkono waziri. Lakini pia tunaangalia performance au uelewano mzuri wa mastrika wawili wa Simba, John Bocco pamoja na Meddie Kagere kwa kuanzia kwenye mchezo huu ambao umepita na michezo mingine pia. Lakini pia kitu cha mwisho ambacho tukiangalia kiwango cha kiungo wa Simba Mzambia Clatous Chota Chama. Kadri siku zinavyozidi kusogea, michezo inavyozidi kusogea mbele, inaonekana kiwango chake kina drop tofauti na ule Chama ambaye alikuja mwanzoni mwa msimu. Lakini pia ameonekana hana performance nzuri kwenye michezo mikubwa. Mimi ni Tobias Sebastian, niko studioni na Hatim Naeka pamoja na Charles Abel. Lakini haya yote ambayo nimekudadavulia hapo mwanzo, hawa ndio watatuchambulia na watatuelezea. Naeka, karibu sana.
Asante sana.
Charles, karibu sana.
Asante sana.
Naeka, kiwango alichokionyesha kiungo Mzambia Clatous Chota Chama kwenye mchezo ule ambao umemalizika dhidi ya Yanga pamoja na michezo mikubwa, kinaonekana kadri siku zinazidi kusogea kinazidi kudrop. Nini shida?
No, ni wingi wa majukumu ambayo Chama anayafanya. Unafahamu, tukiangalia kwa haraka tunaweza tukamwona kama Chama anafanya kazi ndogo. Chama anafanya kazi kubwa. Na katika utambulisho wa midfield ya Simba, Chama ni mtu namba moja ambayo watu wengi wanapenda kumwangalia. Na hili tusilisahau, wakati sisi tuliangalia hilo na timu pinzani wanaliangalia hilo hilo. Huwezi kwenda kucheza na Simba bila kujua ni mpango gani utaufanya kuhakikisha unamzuia Chama. Hiki ni kitu cha kwanza ambacho kwa timu pinzani wanaangalia. Kwa hiyo kwa mwalimu Zahera hawezi kwenda kuiangalia Simba alafu akamwacha Chama acheze kwa uhuru anaotaka. Ni lazima atakuwa matatizo. Kwa hiyo wengi walitegemea, kwa watu wa Simba walitegemea kumuona Chama anafanya vizuri, lakini kwa watu wa Yanga walitegemea kumuona Chama anakuwa frustrated na kukosa kwenye performance kama ile. Kwa huo ndio mpira. Mpira lazima ujue weakness na strength za mpinzani wako. Kwa hiyo Yanga walijua kuna mtu hatari anaitwa Chama, kwa hiyo walimtengenezea mpango maalum. Lakini kwa timu ambazo zitakuwa zinakutana na Simba bila kujua threat ya Chama, wataenda kukutana na balaa. Chama ni mtu hatari anayejua kutengeneza pasi za mwisho nyingi, anayejua hana pressure anapokuwa mbele ya beki, anajua afanye nini, atulie afanye nini. Lakini kitu kingine ni kwamba kwa Simba Chama okay, anaweza kaonekana anapungua spidi. Kwa mtu ambaye anamfahamu Chama, Chama ni mchezaji ambaye ana mileage ndefu kidogo katika mpira. Kwa hiyo kwa wakati kama huu kupungua na kutengana, kwa sababu katika midfield ya juu ya Simba hakuna mtu mwingine anaweza akacheza kwa kiasi kikubwa cha kuweza kuleta impact kama Chama. Kwa hiyo ndio maana unamuona Chama amekuwa regular player, ingawa Haruna Niyonzima yuko sawa, hana shida kwenye kiafya, lakini mwisho wa siku mwalimu anampa first priority Chama, kwa sababu Chama ndio mtu ambaye ameaminika kwa mwalimu. Kwa hiyo ule wingi wa mechi mwalimu lazima aangalie sasa kwa umri wa Chama, kuna mechi ambazo angeweza pia kumrudisha Haruna aweze kuzitengenezea backup nzuri ya Chama ili Chama awe na nguvu zaidi ya kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Lakini kingine ambacho nikigusia hapo kwa Naeka, kuna kitu amekiongelea kwamba mpango wa timu pinzani, na hiki ndicho ambacho wengi wanashindwa kukiona. Inawezekana Chama haja drop, hajashuka kiwango kama ambavyo wengi wanaangalia, lakini pia ukiangalia performance ya Chama katika mechi za mwanzoni za Simba pengine ndio inamponza sasa hivi, kwa maana akili ya timu pinzani inaona mashambulizi ya Simba yanajengwa kupitia Clatous Chota Chama, na hizi timu ambazo tunacheza lazima tuzipe heshima. Chama anaangaliwa hakufanya vizuri mechi dhidi ya Nkana.
Chama anaangaliwa kufanya vizuri mechi dhidi ya AS Vita. Chama anaangaliwa kufanya vizuri dhidi ya Al Ahly na kufanya vizuri dhidi ya Yanga. Zina makocha wa namna gani? Zina wachezaji wa namna gani? Yaani tunazungumzia Yanga ambayo inaifahamu vizuri Simba, sio tu kwa maana yani kwamba ni timu ambayo ni mpinzani wake mkuu. Yani huwezi ukaingia kwenye msimu wa ligi Yanga eti useme eti kwamba target ya kwanza ya Yanga ni kuitazama Simba ikoje. Hiyo ni threat kwa sababu wanajua ndio mpinzani wao mkuu. Na hata Simba nao kivyovyote lazima wataangalie tunaidhibiti vipi Yanga msimu huu. Kwa hiyo ina maana Yanga msimu wote wanafahamu kabisa kwamba Chama ndio roho ya Simba. Kwa hiyo ni lazima tutengeneze mfumo ambao tutahakikisha kama hatumdhibiti Chama basi tunakata mirija ya Chama kutengenezewa nafasi. Lakini pia unaangalia Al Ahly ni timu ya wachezaji wa daraja la juu. Haiwezi kukutana na Simba bila kumtazama, yani bila kujua Simba inatengeneza mashambulizi yake au nani ni threat. Ndio maana katika mechi na Al Ahly kila Chama anapogusa mpira watu wawili au watatu tayari wamesha kwenda kumzibia njia. Kwa maana wanajua kabisa ni aina ya mchezaji ambaye ni tishio kwao. Lakini pia tumeona mechi na AS Vita, moja ya goli ambayo Simba walifungwa ni matokeo ya Chama kupoteza mpira.
Lakini hapo hapo performance ya John Bocco ambaye unaweza kusema amehusika kwenye magoli mawili ambayo Simba wamefunga katika michezo miwili mfululizo. Ushindi wa goli moja ambao alipata dhidi ya National Al Ahly, ushindi wa goli moja ambao alipata kwenye mchezo dhidi ya Simba. Na pasi zote zimetoka kwa John Bocco. Magoli yote yamefungwa na Meddie Kagere. Uelewano huu wa watu wawili, unafikiri nini kimeongezeka, nini kimepungua, na nafasi ya Okwi hapo? Unaweza ukasema Okwi inaonekana kama mtu ambaye kama amekuwa mbadala dhidi ya watu wawili.
Simba wanatumia mfumo wa 442 Diamond ambayo inakuwa na viungo wanne, lakini unajua kuna 442 za aina tofauti. Kuna 442 ambayo inakuwa na mawinga wawili asilia, lakini kuna 442 ambayo unakuwa una mawinga, una viungo ambao wanasimama kama pembeni, kwenye makaratasi wanakuwa wako pembeni, lakini maana yake wanatimiza jukumu la kiungo. Sasa ukiangalia lazima uanze na washambuliaji wawili ambao ni Bocco na Kagere. Shida kubwa ya Bocco mwanzoni ni kwamba alikuwa ni aina mchezaji ambaye kuchezesha, yani anapoingia ndani ya box akili yake ya kwanza inakuwa ni kufunga hata akiwa katika mazingira magumu, na amekuwa akilaumiwa sana katika mechi ambazo za msimu nyingi. Sasa nadhani ni jambo la kumsifu mwalimu Patrick, amemkumbusha Bocco kwamba unaweza ukawa star au unaweza ukafanya vizuri ndani ya timu na ukapata sifa pengine hata bila kufunga, lakini kama unachezesha mwenzako. Ukiangalia mchezo dhidi ya Mwadui, Bocco alilaumiwa sana kwa sababu alikuwa anapoteza nafasi nyingi ambazo pengine angempa mwenzie angeweza kuscore. Kwa hiyo nadhani ni mabadiliko ambayo Bocco ameyapata baada ya kile ambacho alikuwa anakikosea nyuma.
Nafasi ya Okwi?
Lakini ukija kwa Okwi bado ni mchezaji muhimu kwa sababu kama anaendelea kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, na ukiangalia hata aina mabadiliko ambayo Simba waliyafanya, Okwi ni mchezaji ambaye hakutolewa mapema, maana yake bado ni mchezaji anahitajika. Kama ni mchezaji ambaye angekuwa anafanya vibaya au atimizi kile ambacho mwalimu anakifanya, ina maana angetolewa mapema. Ninachokiona ni kwamba Okwi kasi yake ya ufungaji itapungua kwa sababu analazimika kucheza mbali na lango kutimiza majukumu yale ambayo pengine alikuwa anatimizwa na mtu kama Shiza Kichuya au Hassan Dilunga pindi katika huo mfumo ambao Simba anautumia, na sio kwamba labda ame drop kiwango. Ni mchezaji ambaye ni tishio, na ukiangalia hilo pindi anapocheza karibu na lango anakuwa na madhara, kama tuliona mechi dhidi ya Jesora, yeye ndo alikuwa ni kiwa kutengeneza nafasi.
Sawa Charles. Naika kwa haraka haraka, walau dakika moja. Uelewano wa Meddie Kagere, John Bocco kwenye mechi mbili zilizopita na hata kabla ya mechi hizo, na pia nafasi ya Okwi kwenye kikosi cha Simba kwa sasa.
Nafikiri mi naungana na Charles kumpa credit kocha. Kocha ndio faida ya mwalimu kuwafahamu wachezaji wake. Ukimwangalia na Kagere amejua jinsi gani aishi katikati ya Bocco na Okwi. Yaani Okwi ana impact yake. Ukimwangalia Kagere akiweza kucheza na Okwi bado anafunga. Ni nafasi nipe nimalize. Na mwenyewe anakuwa na msemo mmoja anasema goli linaingia kwa sekunde moja. Na ni kweli goli linaingia katika sekunde moja. Anajua kukaa kwenye maeneo ambayo ukinipa namaliza. Na hiki sasa kimekuwa kigumu kwa Bocco. Bocco amekuwa ni mzito kidogo katika finishing, lakini Bocco ni mzuri katika kutengeneza. Kwa hiyo ni kufahamu tu wakati gani unatakiwa ufanye kipi. Ikija nafasi ya kufunga basi unaweza kufunga, lakini Bocco sio finisher. Bocco ni force striker. Na Simba kama watu wafahamu, wale wote Bocco, Okwi na Kagere wote ni force striker, lakini Kagere ana impact zaidi kwa sababu ana uwezo wa kutulia. Utulivu wa kulijua goli ni mkubwa Akirudi kidogo nyuma yake yuko Okwi. Okwi naye analijua goli. Lakini Okwi anakuwa na impact nyingine ya kuja sasa hivi kucheza sana kwenye midfield. Kwa hiyo hapo sasa unapokuja kuona, lakini nafasi ya Okwi bado ipo. Ukimchukua Okwi leo ukamleta hapa mbele katika kufunga, anakufanyia yale yale anayotaka kufanya. Kwa hiyo bado ni wachezaji ambao wana impact kwenye timu. Kikubwa lakini Simba bado anatakiwa kutafuta namba 9. A real finisher ambaye atakuwa na uwezo hizi nafasi wanazotengeneza, kama watengeneza nafasi 10 but at least hata 5 4 wao wanapata, kuliko kutengeneza nafasi 10 alafu unakuja kupata moja, kwa sababu aina ya washambuliaji walionao wote wana moja. Lakini katika ufalme bado huko ana impact ndani ya Simba kutokana na aina ya mpira anaojua na mpira ambao Simba anaojua, kwa sababu wale wote Simba Okwi anajua zaidi mfumo wa Simba, na Simba haijabadilika kwenye mfumo. Simba inaweza kubadilisha makocha na nini, lakini mfumo wao bado ukabaki ule ule, jinsi gani ya kuweza kutengeneza. Hawawezi kutumia wings. Kwa hiyo Okwi ana impact kubwa, ni mtu ambaye anaweza akaja akachukua mpira hapa na kudrive kwenda kwenye eneo la mpinzani na kupiga.
Okay, hiyo ni tathmini fupi ya hayo mambo mawili. Unaweza ukasema tumejaribu kugusia kiwango cha kiungo wa Simba Clatous Chota Chama kwenye mechi kubwa na mchezo dhidi ya Yanga ambao umepita, na pia uelewano wa John Bocco na uwezo wa kikosi cha Simba pamoja na Meddie Kagere plus nafasi ya Emmanuel Okwi kwenye kikosi hicho. Jambo ambalo tumebakia nalo ni jambo moja tu ambalo lilitokea katika mchezo huo, kati ya Kelvin Yondani dhidi ya Ibrahim Ajibu. Wakati waziri anatambulishwa au wageni ambao walikuwa wanatambulishwa kabla ya mchezo kuanza, Ibrahim Ajibu alikuwa anawapa mikono wachezaji wa kikosi cha Yanga, lakini alipofika kwa Kelvin Yondani ilionekana kwamba hakupa mkono. Sasa studioni nipo na wenzangu ambao walikuwa pale uwanjani wakishuhudia mchezo na pia wamelifuatilia ile tukio kiundani, lakini pia wanaweza kawa na details nyingi ambazo washakutana na tukio kama hilo. Naika, tukio lile la Ajibu na Kelvin Yondani, unafikiri kosa lilikuwa wapi au kitu gani kilitokea mpaka litatokea tatizo lile au likatokea tukio lile?
Mi kwanza kabla kwenda kwa wachezaji wenyewe, bado nina shida na aina ya viongozi wetu wa mpira au hata wa serikali. Siku hizi mambo ya mgeni rasmi kwenye mechi kama hizi yameshapitwa na wakati. Na nafikiri ndio mikanganyiko kama ambayo inayokuja. Nafikiri hii tabia ambazo ni tabia za kizamani ambazo tunatakiwa tuziache, hazina impact yoyote. Mambo ya mgeni rasmi tuyaache pembeni. Ndio tunakuja kuleta vitu vya namna hii. Lakini bado naiona kwamba haliwezi kuwa tukio kubwa sana kwa sababu ya aina yenyewe. Unajua Ajibu ni mgeni kwenye majukumu ya unahodha, na katika kumbukumbu zangu mimi sijawahi kumuona nahodha tena ana shake hands na wachezaji wake. Yaani hao wameshamaliza kule, wameshaonana kule, wameshamaliza, na bado watakuja kabla ya game kuanza, watakaa kwa kama kwa pamoja kuhimizishana juu gani ya kucheza mpira, lakini sio kumpa tena mkono. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaonekana ni jinsi gani walikuwa surprised na ule mkono. Ukimwangalia hata kabla ya Kevi alikuwa Dante. Dante naye alikuwa anashangaa, huyu vipi bwana anatupa mkono? Yeye anatupa mkono kama nani tena? Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni ugeni wa majukumu, lakini Kevi alichokifanya Dante, Kevi alishindwa kukitafsiri. Dante aliweza kukaa na kufikiria, akaona bora hata ampe ile 5. Wenyewe wanasema tu nipe 5, akaamua kumpa 5. Lakini Kevi akaonekana kushangaa zaidi, na tunafahamu kwamba Kevi hakuwa kwenye nafsi yani kunjufu katika kutoka kwenye yale majukumu. Kwa hiyo vitu kama vile bado vinaweza vikawa vinamkumbusha vitu vingi vya hapa katikati. Kwa hiyo bado ni tukio ambalo halina tafsiri nzuri ndani ya Kevi. Kwa hiyo kufanya vitu kama vile vinatokea vinaleta mshtuko. Lakini mimi naona bado sio tukio ambalo linaweza likatengeneza attention kubwa sana, kwa sababu ni mtu mwenyewe alikuwa anafanya yale majukumu, Ajibu ni mgeni kwenye majukumu kama hayo ya jinsi gani kuweza kutambulisha, hasa kwenye mechi kubwa kama ile.
Asante.
Na nafikiri ndio mechi ya kwanza Ajibu anakuwa captain kwenye mechi, kumbukumbu zangu zinaonyesha kwenye mechi kubwa za Simba na Yanga
Asante sana. Charles, kuondolewa kwa unahodha kwa Kelvin Yondani kupewa Ajibu, huenda lilichangia kutokea tukio lile au kuna kitu gani katikati yake?
Mimi pointi aliyomalizia timu ndio naanzia nayo. Tunalifanya tukio lionekane ni kubwa, lakini ni tukio la kawaida. Kwa maana ipi? Unajua, niseme kwanza tuangalie nature ya hawa watu ambao wa kupeana mkono. Kevin pamoja na watu kumuona kama ni mtu mmoja ambaye ni mgumu, mtu ambaye labda mtu ambaye anahisi kwamba hana mahusiano mazuri na yani kwa jinsi alivyokuwa ile roho yake ya kiume uwanjani, lakini ni mtu mmoja ambaye ana utani sana, yani ni mtu ambaye ana masiala.
kwa maisha yake.
Na Ajibu unaweza ukasema rais wa wachezaji ambao wana utani ndani ya uwanja ni Ajibu. Na hata Andrew Vincent nani mchezaji ambaye ukikaa naye karibu ni mchezaji ambaye ana masiala sana. Kwa hiyo mimi binafsi tukio lile mimi nalichukulia kwa sura ya masiala, kwa sababu kama kungekuwa na shida nyingine baina ya Ajibu na Kevin, Tayari tungeshafahamu, na kwa mwalimu ninavyomfahamu Mwalimu Mwinyi ni aina ya mwalimu ambaye mara nyingi sio mtu wa kuficha matatizo, hasa inapohusu kitu ambacho kinaweza kaathiri ufanisi wa kikosi chake. Kwa hiyo nilichokigundua pale mimi ilikuwa ni kama utani. Umeona? Yaani hicho ambacho mimi kwa tafsiri yangu kwa jinsi nilivyoona ile tukio ni tukio la utani, kwa sababu hata baadaye nahodha mwenyewe Ajibu alitolea ufafanuzi kwamba ilikuwa ni masiala na Kevin ni mtu wa masiala, na ndio maana kama angekuwa na labda ana chuki, kama ulifuatilia vizuri mchezo, kuna muda Kevin na Ajibu wakati timu inashambuliwa, mpira ulisimama, Kevin na Ajibu walikuwa wanazungumza, kuna vitu wanaelekezana ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni taswira moja hapo. Kama watu wangekuwa na chuki, sidhani kama unaweza ukawaona wamekaa ndani ya uwanja wanazungumza, lakini hivi ni vitu ambavyo vinatokea na ni masiala tu ambayo wakati mwingine kwa sababu ya nature ya tukio la Kevin kupokonywa ukapteni, pengine watu ndo wanaanza kutafsiri tofauti kwamba labda Kevin amefanya hivi. Lakini pia kuna angalizo ambalo timu amelitoa kwamba kwa mazingira ya tukio ya jinsi Kevin alivyofuliwa, kufanya kitendo kama kile kwa mchezaji wa aina yake kunaweza yeye anaweza akafanya kwa kawaida, lakini tafsiri ya watu inaweza ikaja ni kwa namna nyingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wakati mwingine wachezaji wanatakiwa kuviepuka tu, sio kibaya. Na hata kikanuni za ligi hakuna kanuni, yaani hakuna sheria ambayo inambana Kevin wala Ajibu kuwasalimia wenzake, lakini unaweza ukafanya tafsiri ambayo inakuja nje watu wakaitafsiri vingine tofauti na kile ambacho, lakini tukio la kawaida na sioni kwamba lina athari yoyote kwenye ndani ya kikosi cha Yanga wala hata katika taswira ya mchezo wa mpira wa miguu.
Hiyo ni tathmini fupi wa haya mambo matatu ambayo tumekuandalia. Kama nilivyokuambia hapo awali, kiwango cha Clatous Chota Chama, kiungo wa Simba, tumesikia Charles Abel pamoja na timu Naeka wameelezea uelewano wa John Bocco pamoja na Meddie Kagere pamoja na nafasi ya Emmanuel Okwi kwenye kikosi cha Simba kwa sasa, baina ya performance ya wachezaji wenzake wawili mbele ambao wanaonyesha, na pia imeelezewa. Jambo la mwisho tulizungumza tukio ambalo lilitokea la Ibrahim Ajibu dhidi ya Kevin Ondan kutokupeana mikono na limeelezewa. Mwanzo wa kipindi hiki au mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Ungana nasi kuendelea kufuatilia matukio mengi ambayo tutaendelea kujadili na vitu vingi ambavyo tutaendelea kuhabarisha. Mimi ni Tobias Sebastian, studioni sikuwa peke yangu, nilikuwa na Charles Abel na timu Naeka. Chao.